Lakini nitumie nafasi kumshukuru, niungane na mkurugenzi na mstahiki meya. Wanajiji la Dar es Salaam tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia kwamba mchakato wa utolewaji wa mikopo wa asilimia 10 uendelee. Kwa sisi kama Ilala, kama alivyosema mkurugenzi, tuna zaidi ya bilioni 14 ambazo zinaenda kutolewa. Na hizi bilioni 14 maana yake sio kwamba hela zimeisha. Kwa maana kila makusanyo ambayo mkurugenzi au halmashauri ya jiji la Dar es Salaam linakusanya, asilimia 10 inaenda tena kwenye mchakato pia wa kutolewa. Lakini kwa kota hii pamoja na fedha ambazo zimesimamishwa ndizo zaidi ya bilioni 14.085 ambazo tunakwenda kutolewa. Kiapo hiki ambacho kimetokea leo ni kiapo cha maadili cha kamati zile ya msingi ambayo inakwenda kusimamia. Unapotoa kiapo kwa kamati ya msingi, maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais ana makusudio kwamba haki iende ikatendeke kwa wale wanaopewa mikopo, lakini pia kuhakikisha kwamba washirikishwaji wanakuwa wengi. Ndio maana nimemshukuru sana mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam ndugu yangu Elihuruma pamoja na mstahiki meya ndugu yangu Kumbilamoto kwa dhamira ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kununua hizi spika ambazo zinatumika pia kwa ajili ya kutoa elimu. Unapotoa elimu sio kwamba unamhabarisha watu wachache, pia una maana yake unataka nia kuhabarisha walio wengi sana. Huko nyuma mikopo ilikuwa ni kwamba mtu anaweza akaenda akamwambia mke wake, shangazi yake, mjomba wake na nini, alafu mikopo ikatolewa. Unapewa spika, maana yake uende ukatangaze kwenye mtaa wako. Ndio maana moja ya watu waliokula kiapo leo ni watendaji wote wa mitaa. Lakini pia ukiangalia kwenye level ya ngazi ya kata, ni watendaji wote wa serikali ambao wako kwenye ngazi ya kata, ambao wana dhamira ya katika, wamebeba ile dhamana ya ngazi ya mkata ya uongozi, wako kwenye hiyo kikao. Lakini pia tunao polisi kata ambao pia wako kwenye hiyo. Unaona kabisa dhamira ya Mheshimiwa Rais ni nini. Lakini pia nishukuru kwa halmashauri yangu ya jiji la Dar es Salaam chini ya mstahiki meya na mkurugenzi kwamba walianza na semina, ikiwepo mkuu wa wilaya na timu nzima, wajumbe wa kamati ya usalama, wote tulienda kwenye semina. Lakini baada ya pale waheshimiwa madiwani pia walipata nafasi ya kupata semina, wakuu wa idara walipata nafasi ya semina. Baada ya kutoka katika ngazi ya wilaya wameenda kwenye mitaa yote 159 kutoa elimu hii, lakini wameenda kwenye mikata zote 36 wamepewa elimu. Maana yake ni kwamba elimu imeenda. Lakini pia tukaamua kufanya mkutano mmoja wa wilaya, ameusema mkurugenzi, ambao tulifanya kwa ajili ya kufunga. Lakini tunashukuru kwamba zoezi lile limeanza. Baada ya ule mchakato kuanza, kamati ya msingi ambayo inaanza kuchakata ndio hii ambayo leo hii imefanyaje, imekula kiapo. Lakini tunashukuru ukienda kwenye kile kiapo utaona kuna masharti magumu ambaye yule ambaye anaenda kusimamia jambo lolote ambalo la upendeleo likijitokeza na yeye amekula kiapo cha maadili, maana yake anakuwa anahusika. Hivyo kwenye hilo tunaona kwetu sisi ni jambo jema sana, na nitumie lakini pia nafasi hii kwa niaba ya viongozi wenzangu wa ngazi ya halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na wilaya ya Ilala, tutakwenda kusimamia mikopo hii vizuri, tutakwenda kuhamasisha vya kutosha ili walio wengi waweze kupata. Lakini pia tutaenda kushirikiana na halmashauri ya jiji la Dar es Salaam na mstahiki meya. Mheshimiwa Rais anayo dhamana, lakini pia anayo dhamira nzuri ambayo ameizungumza kwa Tanzania na kwa dunia nzima juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nishati safi ya kupikia kwetu sisi kwa jiji la Dar es Salaam, ukienda unakuta mamalishe wengi sana katika masoko ambao wanapikia kuni. Lakini mkopo huu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam katika malengo ambayo mkurugenzi ameeleza, moja ya shabaha yetu tunapeleka kule ili kina mama sasa waachane na jiko la mkaa waende kwenye jiko la gesi. Hilo jiko la gesi atapataje? Atapata kwenye mkopo wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Hiyo ni dhamira nzuri ambayo mkurugenzi ameifanya, kwa maana yake wanaenda kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kwa vitendo, na nyinyi pia mtatuhukumu kwenye eneo hilo. Lakini pia wako kina mama ambao wako kwenye maeneo mbalimbali. Wakina mama nyinyi mnajua wakina mama wako kwenye magenge wengi, watumishi mkienda kununua vifaa vyenu mnaenda kwa wakina mama magengeni pia hao. Lakini wako vijana wa bodaboda ambao pia tunaenda kuwagusa kwenye mikopo hii. Lakini pia wajasiriamali ndogo ndogo ambao wale hawawezi kupata nafasi au ya kibenki, yani hawawezi kukopesheka kibenki, basi mikopo hii ndio inaenda kuwashika. Imani yetu kwenu ambayo tunasema kwa Watanzania na kwa Wanailala ni kwamba tutakwenda kuhakikisha kwa kushirikiana na mkurugenzi mstahiki meya, tutakwenda kuhakikisha kwamba tunasimamia haki, tunakwenda kuwasimamia wajasiriamali wadogo ili waweze kunufaika na mikopo hii ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.